Ndugu yangu, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo siku ya Alhamisi hii baada ya Jumapili ya pili ya Kwaresma, ni wiki ya pili ya Kwaresma. Tuko kwenye tafakari yetu ya siku 40, safari ya siku 40 ya Kwaresma. Na wiki hii tulikuwa tuna tafakari juu ya matendo mema, matendo mema, na niombe urejee masomo ambayo pia tulikuwa tumezungumza jana au tumetafakari jana. Tuliona aina ya matendo mema ya kimwili lakini pia ya kiroho, na namna gani yale matendo mema yanaweza kutusaidia sisi tukauona ufalme wa mbingu. Na leo nitaka tukaangalie kidogo kwa kina namna ambavyo tunaweza kuyafanya yale ambayo Mungu ametukusudia tukiwa hapa hapa duniani. Utakatifu wa Mungu ni wa hapa hapa duniani. Majina tu yakienda mbinguni wanasema huyu mtu ni mtakatifu, lakini ni baada ya kuangaliwa kwa matendo yetu hapa hapa duniani. Na ujumbe huu wa matendo mema siku ya leo au matendo ya huruma siku ya leo utaenda kutoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 16. Tutaangalia ule mstari wa 19 mpaka 31. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 19 mpaka 31. Ndipo Yesu akawaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kifuani na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule masikini alipokufa alichukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kule wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, na kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije nao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la, baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Tuombe. E Bwana, tunakusihi kwa msaada wako na rehema zako, ili tujitahidi katika kufunga, kwa kusali na kuondolewa mbali na adui zetu katika mwili na roho, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunatafakari juu ya habari ya matendo mema. Hapa leo siku hii ya Alhamisi, tunatazama maisha ya yule tajiri ambaye Yesu anamsimulia katika Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, samahani, Luka Mtakatifu, ile sura ya 16 kuanzia na ile aya ya 19 mpaka 31. Nasema kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa anajineemesha hapa duniani, alikuwa anaishi maisha ya anasa. Lakini kulikuwa na mtu mwingine masikini, Lazaro anaitwa. Biblia inawataja Lazaro, kuna Lazaro yule wa Bethania, lakini kuna huyu Lazaro anatajwa katika Injili ya Luka ile sura ya 16. Yeye alikuwa Lazaro masikini. Hao wote walikuwa hapa duniani, tajiri na Lazaro. Tajiri akiwa anapata neema, anakula maisha hapa duniani. Lazaro alikuwa anakula tabu. Na hapa maandiko yanaendelea kusema kwamba Lazaro akafa. Alipokufa Lazaro akaenda mbinguni. Na akiwa kule mbinguni Lazaro akakaa kifuani kwa Ibrahim, hakupata tena mateso aliyokuwa anakutana nayo hapa duniani. Lakini pia yule tajiri naye akaja akafa. Na walipokufa Akiwa mbinguni sasa, upande mwingine akachungulia akamuona Ibrahim. Halafu tajiri akiwa katikati ya mateso, ndiposa anasema, anamwambia Ibrahim, ninaomba mtume Lazaro achovye kidole kwenye maji, aniletee maji angalau nipate kidogo kuburudika katika ulimi wangu. Ibrahim anamwambia kwamba wewe na Lazaro wote mlikuwa duniani. Lazaro alikuwa anatenda matendo mema, na wewe ulikuwa unatenda matendo mema kwa mujibu wa dunia, ulikuwa na matendo ya anasa, ambao sasa umekufa. Lazaro amepata neema ya mbinguni, na wewe sasa ile neema ya mbinguni hauna. Yule masikini Lazaro anaifurahia neema ya mbinguni, lakini tajiri ambaye alinufaika na maisha ya duniani hapa mbinguni anaona ni tabu. Jana wakati tunatafakari ile Injili ya Mathayo ile sura ya 25 kuanzia na ule mstari wa 31 tukaangalia mpaka ule mstari wa 46, tuliona jinsi ambavyo Yesu anasema wale wanaotenda matendo mema, wale ambao wanawalisha wengine, wale wanaotembelea wafungwa, wale wanaowavika nguo wengine, wale wanaoangalia wagonjwa, wanayo thawabu kule mbinguni. Kumbe matendo haya ya huruma au matendo mema yanadhihirishwa tena kwa mahala nyingine tena hapa katika ile Injili ya Luka ile sura ya 16 kuanzia na ule mstari wa 19 mpaka wa 31 kwamba hata kifo cha tajiri na Lazaro kinatupa picha kwamba kule mbinguni Mungu anaangalia matendo yetu pia. Mungu aliangalia matendo ya uovu ya tajiri, alafu akamweka kwenye lile shimo au ziwa la moto. Alafu akiwa kule sasa anajaribu kutafuta namna ya kuwasiliana na watu wa duniani. Na Mungu kupitia Ibrahim anamwambia kule duniani wako manabii, wako mitume, watu ambao wanaishi hapa duniani, wawasikilize hao, maneno ambao wanawaambia wawasikilize hao. Kwa nini? Mungu hata kama akileta mtu kutoka kwa wafu hawataweza kusikia. Kumbe ujumbe nao kuletea siku ya leo wa kutenda matendo ya huruma, kutenda matendo mema, ujumbe ambao Yesu mwenyewe analeta kupitia mimi mtumishi wake. Tunapofanya mambo ya huruma, mambo ambayo yanampendeza Mungu, maanake na mbinguni mambo yetu hayo yanaandikwa. Kumbuka yule akida wa Kapernaumu, ile Injili ya Luka mtakatifu sura ya 7 anza na ule mstari wa kwanza mpaka wa 20. Yule akida mtumishi wake alipokuwa hawezi, akatuma wazee wakamuona Yesu. Aliposikia Yesu amefika kule Kapernaumu, akatuma wazee waende wakamuone. Hao walipofika kwa Yesu, andiko anasema wakamwambia anastahili kutendewa jambo jema mtu huyu, kwa sababu kwanza analipenda taifa letu, lakini pili ametujengea sinagogi, lakini lile la tatu lilikuwa ni ile kwamba anawatendea mema watu wake, akiwemo yule mtumwa. Ungeweza kujiuliza, huyu mtumwa ambaye hana thamani kwa baadhi ya watu wengine, akida alimthamini sana, akamhurumia, hakutaka afe, akataka Yesu pia aingilie kati maisha yake, amponye. Yesu anapoenda kuonana na akida, akida anapomwambia Bwana uweze kuja kwangu, wewe ustahili, alafu Yesu anamwambia akida kwamba anahitaji azungumze naye. Yesu anaugeukia mkutano, anasema hakika sijaona mtu mwenye imani kubwa namna hii katika Israeli. Yesu anaiona imani kubwa ndani ya akida, imani ya upendo, imani ya huruma, imani ya kujali watu wengine, imani ya kuwachukulia watu wengine vizuri, matendo mema. Lakini tunamwangalia mtu anaitwa Kornelio katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, ambaye yeye maandiko anasema alikuwa anasali, anatoa na sadaka, anawapa watu sadaka, anasali, anatoa sadaka, anawapa watu sadaka. Siku moja malaika akashuka katika ndoto akampa mafunuo, akamwambia sadaka zako na sala zako zimefika mbinguni, nazo zimekuwa ukumbusho. Kumbe matendo mema yanaachilia ukumbusho mbinguni. Mungu alifunua mambo makubwa kwa Kornelio kupitia mambo aliyokuwa anayafanya yale ambayo alikuwa anafanya bila kujua alikuwa anaenda wapi. Lakini katika Matendo ya Mitume ile sura ya 9, ukiangalia ule mstari wa 36 na kuendelea pale mpaka 40 na kitu 43, tunaona juu ya habari ya Dorcas, mama ambaye alikuwa anajitolea kwa ajili ya watu wengine, anashona nguo kwa ajili ya wajane. Siku alipokufa, Biblia inasema wale wajane wakatuma watu waende Yafa alikokuwa Petro, wakamuita aje. Alafu wakaenda wakamuonyesha nguo ambazo Dorcas alikuwa anashona. Nao wakasema huyu mtu alikuwa ni mwema sana, Petro akapata uhalali wa kwenda kushughulika na mauti ya Dorcas na akamfufua. Matendo mema, matendo ya huruma yana thawabu. Matendo ya huruma yanatupa sisi wenyewe nafasi. Matendo ya huruma yanaachilia baraka kwetu pia. Kuna watu leo wanatenda mambo ambayo kesho yatakuja kuleta faida hata kama wao hawapo kwa watoto wao. Jiona kuna watoto wanasaidiwa mahali, wazazi wao hawapo, lakini wanasaidiwa na watu wengine. Kwa nini? Wanakumbuka fadhili au fadhila za baba zao au za mama zao. Kuna watu unakaa nao wapo nyumbani, watendee wema. Unapowatendea wema hao watu, manake unaandika yale matendo yao yako mema kwenye mioyo yao, hawatakusahau. Wanaweza wakasahau pengine yale yote uliyowatendea, lakini wasisahau tendo moja tu ambalo liliwainua kwenye maisha yao. Unajua, unapoandika historia ya watu wengine kwa mambo mema, manake na wao wanajifunza kuwatendea watu wengine mambo mema. Sio wengi sana ambao leo tunakumbuka watu ambao walitutendea mema, lakini wachache wale ambao wanakumbuka, najua wamewajibu kwa matendo mema zaidi. Yuko mzee mmoja ambaye yeye watoto wake walikufa karibu wote, wakabaki wachache ambao walikuwa sasa, alibazaa watoto 9. Hawa watoto walikufa watano, wakabaki wanne. Hawa wanne walikuwa hawana uwezo kabisa. Katika watoto waliowalea, alimlea mtoto mmoja alikuwa ni wa jirani yake. Yule jirani alikuwa amekufa, akamchukua, alibaki na mama yake tu yule kijana. Akakaa naye, akasoma yule kijana, miaka ikapita mingi sana. Akamaliza shule. Baadaye yule kijana akapata kazi. Baada ya muda mrefu sana akiwa kazini, yule mzee alipata shida, watoto wake walikuwa wanasumbua, wengine hawakusoma, waliobakia, akawa ameshazeeka. Yule mzee akapata ugonjwa. Kumbe yule kijana katika maisha yake huko mbele huko alikuwa wasiliani na yule mzee. Akapata kazi kwenye hospitali moja kama daktari pale. Yule mzee ameshasahau ile historia, hana kabisa. Katika kutibiwa akafika kwenye ile hospitali. Alipofika mahali pale akapokelewa, manesi akamwambia bana, tukamuite dokta. Yule daktari alipofika pale akaangalia ile jina, akaangalia sura ya yule mzee, akumshtua kwamba yule mzee anamkumbuka, anamfahamu. Alimtibu tu. Mwisho wa siku yule mzee alipokaa vizuri akamwambia, bwana, mimi ni fulani, kijana fulani ulinisomesha. Yule mzee akiwa katika dakika yake ya mwisho kabisa kukata tamaa ya ugonjwa, alikutana na yule kijana. Yule kijana akamsaidia. Kumbe kuna mbegu njema tunapanda katika maisha yetu kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini kwa ajili hata watoto wetu kwa kupitia matendo mema. Yule mzee alikuishia hapo. Yule kijana alipomtazama akasema, baba, unaonekana unaishi kwenye maisha magumu sana. Na mimi Mungu amenirehemu, Mungu amenipa neema, Mungu amenisaidia, niko mahali, lakini ni kupitia mkono wako. Naomba baba nikakushangaza. Mchukua yule mzee akaenda kukaa nyumbani kwake. Baadaye akarudi, akaenda kule alipokuwa anakaa yule mzee, akaangalia nyumba anayokaa, akasema, nitakujengea nyumba, nitawasaidia baadhi ya watoto wako nao wapate kazi, wengine wasome. Najua kuna mambo makubwa ambayo mimi nimeyapata kupitia mkono wako. Ni wema wa ajabu ambao yule mzee alikuwa amemtendea yule kijana. Na Mungu akamjibu hapa hapa duniani. Kwa tunapotenda matendo mema, Mungu ana njia nyingi za kutufadhili, njia nyingi za kuturudishia yale mema tunayoyatenda kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo nikukumbushe ndugu yangu katika kipindi hiki cha Kwaresima, kama hapo kwako kuna watu wa kuwasaidia, wasaidie bila kujali pengine watu wanasema nini. Kuna mahali wako yatima, nenda kawaone, nenda kawaone kwa chakula, nenda kawaone kwa fedha, nenda kawaone kwa kusali pamoja nao. Unaposali na mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye amerudi nyuma, maanake unamrejesha yule mtu katika moyo wa tumaini ya Mungu. Nenda tafuta wajane, wasaidie. Angalia kule unakotumia fedha zako, kuna mahali kwingine hakuna tija kabisa. Hebu tunza baadhi ya fedha, wasaidie watu wasiojiweza. Saidie shughuli za Mungu mahali pengine. Wasaidie wale ambao wanahitaji, wale ambao wamekata tamaa. Wasaidie wazee. Wasaidie. Lakini nenda magerezani, wako watu kule ambao wamepata shida, wako magerezani, wanahitaji msaada wako. Wahurumie siku ya leo.
Gusa maisha yao kupitia sadaka utakaowapa. Kipindi hiki cha Kwaresima ni kipindi cha kufunga, kipindi cha kusali, lakini kipindi cha kufanya matendo mema ili Mungu apate kuturehemu. Kupitia matendo mema Mungu anaturehemu dhambi zetu. Na Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu atatufadhili. Mungu akuhurumie leo, Mungu akusamee leo, Mungu akujalie moyo wa kutenda matendo mema. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Asante hata kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Mungu ameendelea kufuatilia mafundisho haya katika kipindi hiki cha Kwaresima. E Bwana, anatamani Mungu kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Baba, mkono wako usimpungukie, neema yako isimpungukie, fadhili zako zisimpungukie. Mungu akaione faraja kupitia mwanao Yesu Kristo. Jalie mama huyu ambaye anahitaji watu wa kumsaidia. Jalie baba huyu ambaye anahitaji watu wa kumsaidia. Huyu mjane aliyekata tamaa, Mungu achilia faraja kwake. Tunamwombea huyu kijana ambaye amefiwa na baba yake, amefiwa na mama yake. Yeye ni yatima, hana ndugu. Mungu muunganishe na watu wema wamsaidie. Naomba kwa ajili ya hao wafungwa ambao wako pale magerezani. Mungu ukawakumbuke kwa haraka. E Bwana, ukafanya maisha yao kuwa mepesi, ukawasaidie Bwana. Neema yako Mungu ikawatoe kule magerezani, wakaione faraja yako na utukufu wako na wokovu wako. Mungu, tunaomba kwa ajili ya hao wazee, tunaomba kwa ajili ya hao wasiojiweza, wakumbuke Bwana. Matendo yetu ndani ya mioyo yetu Mungu ya huruma yakawe na ushuhuda mwema kwa watu wengine. Endelea kuomba Bwana hata katika kipindi hiki cha Kwaresima, endelea kutujaza nguvu kubwa sana ya kufunga, ili Mungu wa mbinguni tupate kukuona wewe kupitia funga yetu, hata mwisho tufikie uzima wa milele kwa Kristo Bwana wetu. Amen.